Umoja katika medani ya muqawama ni jinamizi jipya kwa utawala wa Israeli. Sambamba na kuendelea mashambulizi ya kijeshi ya utawala wa Kizayuni wa Israeli dhidi ya Gaza na kukataa kukubali usitishaji vita, vikosi vya muqawama ndani na nje ya Palestina pia vimeongeza nguvu na wigo wa mashambulizi ya kujihami dhidi ya utawala huo katili. Kuhusiana na suala hilo, vikosi vya mapambano ya Kiislamu nchini Iraq vimetangaza kuwa kwenye kipindi cha siku za hivi karibuni vimelenga shabaha tano muhimu za kistratejia za utawala wa Kizayuni wa Israeli. Harakati ya muqawama ya Iraq, kundi mwamvuli la wapiganaji wa kupambana na ugaidi, katika taarifa yake Jumanne asubuhi ilitangaza kwamba imeshambulia bandari muhimu ya mji ya Ashkelon na maeneo mengine yanayokaliwa kwa mabavu na Israeli kwa kutumia makombora na ndege za kivita zisizo na rubani. Harakati ya muqawama wa Kiislamu ya Iraq ilichapisha picha za shambulio la kombora kwenye bandari ya mafuta ya Ashkelon ambalo lilitekelezwa kwa kutumia kombora la umbali wa kilomita 1000 la Al-Arkub. Saa moja baada ya taarifa yake ya kwanza, harakati ya muqawama wa Kiislamu ya Iraq ilitangaza kwenye taarifa nyingine kwamba imeshambulia kwa mafanikio eneo lingine muhimu la jeshi la Kizayuni, ikiwa ni pamoja na kambi ya anga ya Hatsarim iliyoko Beersheba, na itaendelea na operesheni hizo. Wakati huo huo, Hezbollah ya Lebanon ililenga kwa makombora kambi ya Yoav na kambi ya Kila inayomilikiwa na utawala wa Kizayuni. Kanali ya 12 ya utawala wa Kizayuni ya Israeli imeripoti kuwa makombora matano kutoka Lebanon yalipiga maeneo ya wazi ya Galilaya. Vyombo vya habari vya Kiebrania vimekariri sana matamshi ya katibu mkuu wa Hezbollah ya Lebanon katika kauli ya kumbukumbu ya kuuawa shahidi makamanda wa kikosi cha Quds cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu huko Syria, na kutangaza kuwa ujumbe jumla wa hotuba ya Nasrallah ni ujumbe mkali kwa Israeli. Wakati huo huo, waungaji mkono wa utawala gasibu wa Kizayuni wa Israeli ambao wanahusika katika mauaji ya utawala huo gasibu huko Gaza hawajaepushwa na mashambulizi ya kujihami na kujikomboa ya vikosi vya muqawama, na wamepokea maonyo makali dhidi ya kuendelea uungaji mkono wao wa kipofu kwa Israeli. Kuhusiana na suala hilo, akizungumza kwenye kikao cha wanahabari kilichorushwa hewani moja kwa moja kutoka mji mkuu wa Yemen, Sanaa, siku ya Jumapili, Brigadia Jenerali Yahya Saree, msemaji wa jeshi la Yemen, amesema vikosi vya nchi hiyo vimeshambulia meli ya mizigo ya Uingereza ya Hope Island katika bahari ya Sham. Amebainisha kuwa meli hiyo ilipigwa kwa makombora maalum ya jeshi la wanamaji, akisisitiza kuwa meli hiyo ililengwa kwa kombora moja kwa moja. Vikosi vya wanamaji vya Yemen pia vimelenga meli ya mizigo ya Israeli katika bahari ya Hindi. Yahya Saree pia amedokeza kuwa wamelenga meli nyingine ya mizigo ya Israeli katika bahari ya Arabia. Ijapokuwa katika baadhi ya duru inatafsiriwa kuwa ongezeko na kupanuka mashambulizi ya vikosi vya muqawama dhidi ya shabaha za kijeshi na vituo vya stratejia vya utawala Kizayuni wa Israeli kumefanyika katika kukabiliana na mashambulizi vamizi ya utawala huo dhidi ya ubalozi mdogo wa Iran mjini Damascus, inaonekana mashambulizi ya hivi sasa vikosi vya muqawama ni mwendelezo wa mashambulizi yao ya awali ambayo yalifanywa kwa lengo la kulipiza kisasi cha damu ya watoto wa Kipalestina. Katika kipindi cha miezi 6, utawala haramu wa Israeli umeua karibu wa Palestina 34,000, wengi wakiwa ni wanawake na watoto Gaza, na kuwajeruhi wengine karibu 80,000. Ingawa jeshi la Kizayuni lilikuwa limetangaza moja malengo yake kwa shambulio kubwa la Gaza ni kuangamiza harakati ya Hamas na kuharibu uwezo wake wa kijeshi na kiulinzi, takwimu mpya za kivita za brigade za Izzuddin Qassam, tawi la kijeshi la Hamas, zinaonyesha harakati hii bado imeweza kudumisha nguvu zake za ulinzi na hata kujiimarisha zaidi ili kuendelea kulishambulia jeshi la Kizayuni. Ni kwa msingi huo ndio utawala wa Kizayuni kumeshadidi ukosoaji wa utendaji wa baraza la mawaziri la utawala huo katika usimamizi wa vita vya Gaza. Waziri mkuu wa zamani wa utawala wa Kizayuni Ehud Barak ametaka kuondolewa madarakani Waziri Mkuu Netanyahu na baraza lake la mawaziri kutokana na kufedheheka vitani. Vile vile, Katibu Mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres amesema moyo wake umevunjika kuona Waislamu kwenye ukanda wa Gaza unaokumbwa na vita na kwingineko pengine hawawezi kusherehekea ipasavyo sikukuu ya Eid al-Fitr baada ya kumalizika mfungo wa mwezi mtukufu Ramadhan. Katika ujumbe wake wa video uliotumwa kwenye mtandao wa kijamii wa X Jumatano, Katibu Mkuu wa Umoja Mataifa ameelezea masikitiko yake kuhusu ukatili unaoathiri Waislamu kwenye eneo lililozingirwa la Gaza, huko Palestina, Sudan na kwingineko duniani. Anasema, kila mwaka ninaitakia heri ya Eid al-Fitr jamii ya Waislamu duniani kote. Moyo wangu umevunjika nikijua kwamba huko Gaza, Sudan na maeneo mengine mengi, kwa sababu ya migogoro na njaa, Waislamu wengi hawataweza kusherehekea ipasavyo, Guterres amesema katika salamu zake za Eid al-Fitr.
Israeli ilianzisha mashambulizi ya kikatili kwenye ukanda wa Gaza yakilenga hospitali, makazi ya raia na nyumba za ibada baada ya harakati za mukawama wa Palestina kufanya operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa dhidi ya utawala huo ghasibu tarehe 7 Oktoba. Hadi sasa utawala huo haramu umeua zaidi ya Wapalestina 33,000, wengi wao wakiwa wanawake na watoto. Israeli pia imezuia maji, chakula na kukata umeme kwa eneo la Gaza na kulitumbukiza kwenye mgogoro mkubwa wa binadamu. Wakati huo huo, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina limesema kwenye taarifa yake iliyotolewa siku ya Jumatano kwamba linakaribisha sikukuu hii ya Idi kwa mioyo iliyojaa huzuni kutokana na vita vya Israeli vya mauaji halaiki dhidi ya Waislamu katika ukanda wa Gaza. Kwingineko, Waislamu kwenye ukanda wa Gaza Jumatano walitekeleza ibada ya sala ya Eid al-Fitri juu ya vifusi vya msikiti na shule zilizobomolewa kikatili na utawala wa Kizayuni, huku maelfu ya Waislamu wa Palestina wakitekeleza ibada hiyo kwenye msikiti wa Al-Aqsa katika mji mtakatifu wa Baitul Muqaddas. Shirika la habari la IRNA limeripoti kuwa Waislamu wa Palestina wa mji wa Rafah wa kusini mwa ukanda wa Gaza wametekeleza ibada ya sala ya Eid al-Fitri juu ya mabaki ya misikiti na shule zilizobomolewa katika mashambulizi ya kinyama ya wanajeshi makatili wa Israeli. Huko Khan Yunis, makumi ya Waislamu wa mji huo wa kusini mwa Gaza nao wametekeleza ibada ya sala ya Eid ndani ya hospitali kutokana na mji kuharibiwa vibaya na mabomu na makombora ya wanajeshi wa utawala wa Kizayuni. Sala ya Eid al-Fitri ilisaliwa pia Jumatano katika ukingo magharibi wa mto Jordan, ambapo Waislamu wa Palestina wameshiriki kwa maelfu kwenye sala hiyo ndani na nje ya msikiti wa Al-Aqsa ambao ni kibla cha kwanza cha Waislamu. Idara ya Wakfu wa Kiislamu na masuala ya msikiti wa Al-Aqsa katika mji wa Baitul Muqaddas imetangaza kuwa karibu wa Palestina 60,000 wameshiriki kwenye sala ya Eid al-Fitri ndani na nje ya msikiti huo mtakatifu. Vile vile tuangalie juhudi mpya za kushtaki utawala wa Kizayuni. Huku utawala wa Kizayuni wa Israeli ukiendeleza jinai dhidi ya watu wasio na ulinzi wa Gaza, nchi nyingi za dunia zinajaribu kusimamisha vita vya Gaza na kuufikisha kizimbani utawala kutokana na jinai zake za mauaji ya kimbari. Jitihada hizo hasa zimeonekana kushika kasi katika Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ. Kuhusiana na hilo, Nicaragua kumefanyika kikao cha kwanza cha Mahakama ya Kimataifa ya Haki mjini The Hague kilichofanyika kuchunguza kesi ya malalamiko ya nchi hiyo dhidi ya Ujerumani. Nicaragua imeitaka mahakama kutoa maagizo ya awali yanayojulikana kama hatua za muda, ikiwa ni pamoja na kwamba Ujerumani inapaswa kusitisha mara moja msaada wake kwa Israeli, haswa msaada wake wa kijeshi, hasa kutokana na kuwa msaada huo unaweza kutumika katika ukiukwaji wa mkataba wa mauaji ya kimbari na sheria za kimataifa. Timu ya wanasheria wa Nicaragua katika Mahakama ya Kimataifa ya Haki imeeleza kuwa mahakama hii inapaswa kuiamuru Ujerumani kuacha kuunga mkono uharibifu wa Palestina na mauaji ya halaiki ya Palestina, na kuongeza, taifa la Palestina linakabiliwa na hali mbaya za zaidi ya uharibifu za kijeshi katika historia ya kisasa, na Ujerumani kwa kuiunga mkono Israeli inawajibika na ni mshirika katika mauaji ya kimbari huko Gaza, na hivyo imekiuka mkataba wa kuzuia mauaji ya kimbari. Mawakili wa Nicaragua wamesema kampuni za silaha za Ujerumani zimenufaika pakubwa na vita dhidi ya Gaza. Katika malalamiko yake, Nicaragua imesema kuwa ni lazima na udharura wa mahakama hiyo kuamuru kutekelezwa kwa hatua za kuzuia uuzaji wa silaha kwa Israeli kwa kuzingatia hatari kwa maisha mamia kwa maelfu ya watu wa Palestina. Hivi karibuni Afrika Kusini nayo pia ililalamikia rasmi katika Mahakama ya Kimataifa ya Haki dhidi ya Israeli kwa uhalifu wa kivita na mauaji kimbari ya Palestina huko Gaza. Baada ya malalamiko ya Afrika Kusini, nchi nyingi zimeunga mkono malalamiko hayo na kutaka kuchunguza mauaji ya kimbari yanayotekelezwa na Israeli dhidi ya Palestina huko Gaza. Ijapokuwa Mahakama ya Kimataifa ya Uadilifu ilitoa wito wa kusitishwa operation za jeshi za utawala ghasibu wa Israeli dhidi ya Palestina, lakini waitifaki wa Israeli ikiwemo Marekani na baadhi ya nchi za Ulaya, hususan Ujerumani, wanaendelea kuzuia kumalizika vita hivyo au kusimamisha jinai za utawala huo ghasibu kwa kutoa msaada wa kijeshi na silaha kwa utawala wa Kizayuni. Kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Uchumi ya Ujerumani, nchi hiyo ilikuwa muuzaji mkubwa wa silaha kwa Israeli mwaka 2023. Ujerumani na Marekani zinasambaza takriban asilimia 99 silaha zote zinazoingizwa nchini Israeli. Hayo ni kulingana na uchambuzi uliochapishwa Machi na taasisi ya kimataifa ya utafiti wa amani ya Stockholm. Kwa misingi hiyo, mamia ya watumishi wa umma wa Ujerumani wameungana na harakati ya kumtaka Kansela Olaf Scholz aache kupatia utawala haramu wa Israeli, huku utawala huo ukiendelea na jinai zake za kivita na mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina kwenye ukanda wa Gaza.
Takriban wafanyakazi waandamizi 600 wa sekta ya umma walimwandikia barua Scholz siku ya Jumatatu wakimtaka yeye na maafisa wake wakuu kukomesha ufikishaji wa silaha kwa Israeli mara moja. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.